Na ripoti kutokea bandari ya Dar es Salaam, na hapa ndipo ambapo lango ambalo linaruhusu abiria kutoka na kuingia kutokea Zanzibar ama kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Na sisi Ayoma Media tupo hapa kukuletea taarifa ambazo zinatokea hapa. Kwa maana hivi sasa nipo katika basi la Azam Football Club Eliza, hii basi bora kabisa ambao wanalitumia wanalambalamba. Nimesimama hapa, hii ni ishara ya kwamba limekuja kuwafuata ambao wanapaswa kuingia humu, kwa maana ya wachezaji wa Azam Football Club. Na ikumbukwe Azam Football Club hapo jana walicheza mchezo wa fainali wa CRDB Bank Federation Cup na tukashuhudia kombe hilo likienda kwa wananchi, kwa maana ya Young Africans Sports Club, mechi ambayo ilienda mpaka hatua ya dakika 120 kwa maana extra time, na bado ikaisha kwa suluhu ya bila kufungana. Mikwaju ya penalty ikaamua wananchi kuondoka na taji hilo ama kombe hilo jipya la CRDB Federation Cup. Baada ya mchezo huo Azam Football Club wanarejea Dar es Salaam, na utashuhudia hapa vile ambavyo wanarejea Dar es Salaam, ari yao na morali yao kwa ujumla wakoje baada ya kupoteza ubingwa huo. Wanakuwa ni kaimu mabingwa wa CRDB Federation Cup kama walivyokuwa kaimu mabingwa wa ligi kuu ya NBC, kwa maana kila sehemu amaliza mshindi wa pili. Mimi naitwa Jado, waweza kuniita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Picha anakupa Jackie Voice, na hii ni Ayoma Media. Shuhudia vile ambavyo Failasufi Faisal Salum Abdallah, Feitoto Yannick Litombo Bangala, James Akamiko, Kipre Junior na wengineo wengi wanavyowasili Dar es Salaam kutokea Zanzibari mara baada ya kumaliza mchezo wa fainali wa CRDB Bank Federation Cup. Anza, anza, anza. Na mtazamaji wa Ayoma Media, unashuhudia hivyo vijana wa timu ya Azam Football Club, Yahya mwana wa Zaid akiwa ndiye wa kwanza kuwasili hapa bandarini Dar es Salaam kutokea kule Zanzibari ambako jana walicheza mchezo wao wa fainali kati yao dhidi ya Young Africans Sports Club, na tukashuhudia Azam wakipoteza kwa mikwaju ya penalty, wao wakipata mitano, Yanga wakipata mikwaju sita ya penalty, na hivyo kufanya Yanga kuwa bingwa mpya wa CRDB Bank Federation Cup. Na hapa ni bandarini Dar es Salaam, na Azam Football Club tayari wamekwisha wasili hapa, na unashuhudia wachezaji wakiwa wanawasili kurejea Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Azam Football Club kwa maana ya Bruno Ferri naye tayari amekwisha wasili Dar es Salaam, na ndio hivyo ambavyo anaingia hapa na kuwasili Dar es Salaam kuja ku coach.
I'm okay, thank you.
Can we talk just a little bit? Naam. Na ndivyo hivyo ambavyo wanawasili hapa Dar es Salaam. Unamwona Kudabash, lakini pia unamwona na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wamechangamana ama walikuwa katika boti moja na Azam Football Club. Ndivyo hivyo ambavyo wanawasili Dar es Salaam kutokea Zanzibari ambako jana walicheza mchezo wao wa fainali dhidi ya Young Africans Sports Club. Ayub Robin Lianga ndiye huyo hapo. Ayub Robin Lianga amekwisha wasili hapa akiwa amepiga full black kuanzia juu mpaka chini. Ayubu Robin Lianga. Hapa kuna sauti zimechangamana, nyingine zikiwa zinasifia, nyingine zikiwa zinakosoa. Utajua sasa wewe unatembea na sauti ipi. Daniel Amoah, huyo hapa ni beki wa Azam Football Club Daniel Amoah, naye amekwisha fika hapo. Unamuona Alassane Diao pamoja na Kipre Junior. Kipre Junior pamoja na Alassane Diao. Unawaona hapa. Kipre. How are you, Kipre? Katika timu hapa Tanzania, na tumeshuhudia wachezaji kadha wa kadha wakiwa wanawasili hapa bandarini kutokea kule Zanzibar ambapo walicheza mchezo wa fainali kati yao dhidi ya Young Africans, na hapa ni bandarini Dar es Salaam, na unavyoona hivi mashabiki wakiwa wamejaa wengi, wengine wakiwa wanawapokea Azam FC kwa mazuri, lakini wengine wakiwa ndo ile wanazodoa kwa sababu mpira umejaa na hisia kadha wa kadha, utani nao ukiwa ni sehemu ya mpira wa miguu. Lakini pia unamshuhudia kiungo wa boli, kiungo ambaye amefanya makubwa sana pale Zanzibari, ambaye amecheza vizuri kabisa, Adolf Mtasingwa yuko hapa, amekwisha wasili. Adolf.